Haya, inaingizwa tena ile cross kwenye nafasi hiyo, free header na bao la kuongoza ni kwa Alliance. Benjamin Ramadhan akiwa katika eneo huru pasipo kukabwa na mchezaji yoyote wa Lipuli, ana dive na kupiga kichwa ambacho kinawapa uongozi. Anaitumia hiyo nafasi vizuri kiasi cha kuwapa hamasa na furaha kwenye benchi. Ilipigwa ile krosi, Benjamin Ramadhan akaweka utosi na kuandika bao la kwanza kwa Alliance. Lipuli wana kazi ya kufanya, wana kazi ya kufanya. Emmanuel ameondoa Emmanuel Leonard ambaye ametumika mkono wa Yohana Shija. Mwamuzi ameona kwamba ni mkono ulitumika ule kucontrol mpira. Anapigwa mpira moja kwa moja kweka ndani katika dakika za nyongeza zile 5, anaitumia vyema Hemed Ameir kuweka mambo sawa kwa Lipuli. Pana Paruhengo wanarejea sasa na kuweka uzani ule kwenye level. Kwenye benchi wanawaita kwamba rejeeni kwenye eneo ili waweze kuanza ule mpira haraka haraka. Pigwa foro moja matata sana, akaambiwa kula chuma hicho. Francis Chipeta amenyooka, lakini wapi, bao la kusawazisha hilo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.